Unajua, sio kila mwanaume anayekulalamikia wewe mwanamke kwamba humpi amani ni kweli anamaanisha wewe humpi amani. Hapana. Kuna mwanaume yeye ana mambo yake mengine wala haihusiani na wewe kutompa amani. Unaweza ukakuta wewe mwanamke una mwanaume ambaye anakupenda, anakujali, anakuthamini, anakuheshimu, anajua kujiwekea mipaka ya heshima. Anakuheshimu wewe kama mkewe, hakuvunjii heshima kwa makusudi, na hata ikitokea kuna jambo limejitokeza huwa inakuwa ni bahati mbaya. Sikatai, maisha hayawezi kukosa changamoto. Kwa mfano wewe uko na mwanaume ambaye yeye hajawahi kukuonyesha usaliti mbele ya macho yako. Yeye hajawahi ongea na mwanamke mbele yako. Yeye hajawahi kukufanyia jambo la kukuumiza wewe hisia zako mbele yako. Yeye ni mtu ambaye anakuheshimu, hakuonyeshi tabia mbaya, hakuonyeshi matendo mabaya. Yaani wewe hata kama kuna vitu unaviona ni kwa bahati mbaya na venyewe mpaka uende ukampeleleze. Hiyo inaonyesha huyo mwanaume ni mtu anayekuthamini na anakuheshimu. Ni mtu ambaye anakuheshimu vizuri kabisa na kuonyesha heshima. Huyo mwanaume akilalamika kwamba mke wangu hunipi amani, jichunguze, na una haki ya kukaa chini ukajichunguza kwamba wapi ninapokosea. Lakini kuna hawa wanaume wengine ambao yeye anaweza akakwambia wewe humpi amani, lakini wewe ukijichunguza huoni kasoro zako, lakini yeye ndiyo kiongozi wa kukunyima wewe amani, halafu anataka wewe umpe amani. Mimi niwaambie tu ukweli, hakuna maisha ya hivyo. Mtu hawezi kukudai wewe amani ikiwa hata wewe tu hawezi kukupa amani. Huo ni uongo. Anachokidai hapo sio amani, anadai uhuru, anataka wewe umpe uhuru wa kufanya kile anachokifanya atakavyo. Unaweza kukuta wewe una mwanaume ambaye yeye ana mwanamke ambaye wewe unamfahamu fika kwamba huyu mwanamke ndo anatembea na mume wangu. Umeshaongea sana, umeshalalamika sana, umeshalia sana, ulikonda ukapata vidonda vya tumbo kwa ajili ya huyo mwanamke, lakini mume wako hakumuacha. Mume wako ana mwanamke ambaye anaongea naye ndani ya nyumba yako kwenye simu mkiwa pamoja bila kujali hisia zako. Mume wako anachati na mwanamke mwingine akiwa ndani ya nyumba yako. Mume wako anakudharau wewe, hawahofi kukuonyesha chochote. Yeye anakuumiza wewe kihisia, halafu anakwambia wewe mke wangu hunipi amani. Kweli na wewe unahangaika kutafuta kwamba wapi ambapo simpi amani. Sio kweli kwamba huyo mwanaume anataka amani kutoka kwako. Huyo mwanaume anataka wewe uhalalishe hayo matendo anayokutendea, ukubali kubeba hiyo misalaba anayokutwisha. Anataka wewe unapojua yeye anafanya usaliti usilalamike, usilie, usihuzunike. Lakini kikawaida wewe una haki ya kufanya hivyo. Ikitokea mumeo ana usaliti, lazima wewe huwezi kuwa na amani. Na wewe usipokuwa na amani huwezi kutoa amani. Ukiona mwanaume yeye anakutendea vibaya na anakung'ang'ania wewe umpe amani, huyo ni mbinafsi. Huo ndio ukweli. Kwa sababu wewe kama unataka mwenzio akupe amani, inabidi wewe ndio uwe wa kwanza kutoa amani kwa mwenzio. Haiwezekani mume wako akuonyeshe usaliti mbele ya macho yako, akudharau, akutukane, akusimange vibaya, aongee na huyo mwanamke mwingine mbele yako, pengine achukue mambo yako aende kukusemea kwa huyo mwanamke, halafu wewe ukilalamika anakwambia wewe unamnyima amani. Kivipi? Na wewe mwingine inafika mahali unabadilika, wewe unamuomba yeye msamaha. Kwa nini? Huyo mwanaume hataki amani kutoka kwako. Mpendwa wangu, huyo mwanaume anataka kuhalalisha manyanyaso yake wewe uyapokee. Haiwezekani yeye akose kukupa amani halafu anataka wewe umpe amani ikiwa hata wewe ndani ya moyo wako huna amani. Mwanaume mwenye utu atakudai amani ikiwa hata yeye anakupa amani. Hawezi kukudai kitu ambacho hakupi. Mwanaume ambaye anakupa amani atalalamika, mke wangu, mbona mimi mwenzako nakuwa hivi 1 2 3, mbona wewe mimi nakutimizia majukumu yako hapa nyumbani unayohitaji, mbona mimi nasimama kwenye nafasi yangu kama baba, mbona mimi hakuna kitu ulichoniomba ukakosa, mbona mimi mwenzako nakufanyia vitu vyote vizuri, kwa nini wewe haunipi amani? Huyo mwanaume ana haki, kwa sababu hakuumizi wewe, hajakunyima wewe amani, ana haki ya kukudai amani. Na ni ukweli, una haki ya kujichunguza, kujitafuta wapi unapokosea, umpe mumeo amani. Lakini mwanaume ambaye yeye ndio wa kwanza kukuondolea wewe amani, akianza kukudai amani, hataki amani. Usije ukachanganyikiwa, usije ukajiuliza, usije ukajichunguza, usije ukawehuka.
Watu wanakonda, watu wanakosa nuru, watu wanachoka kwa sababu wanapokea lawama juu ya makosa ya mumewe mwenyewe. Yaani mwanaume yeye anajua kabisa kwamba mke wangu amekuwa kama kichaa kwa ajili yangu, mke wangu anaongea sana kwa ajili yangu, mke wangu analalamika kwa ajili yangu, mke wangu analia kwa ajili yangu. Kwa nini kama yeye ni binadamu mwenye utu asione wewe una haki ya kuumia kwenye yale anayoyafanya? Sio kila mwanaume anakudai wewe amani. Hapana. Mwingine anajaribu kukuambia wewe kwamba naomba upokee haya ninayokufanyia. Kila kitu kinachoendelea kwangu usihoji wala usiulize, wewe nyamaza. Anakudanganya kwamba hiyo ndio namna ya wewe kumpa amani. Sio kweli. Sio kweli. Amani ya kweli huwa inatokana na mwenzako kukupa amani na wewe ndipo utatoa amani, kwa sababu yeye ndio wa kwanza kuleta amani ndani ya nyumba. Haiwezekani mwanaume yeye afanye usaliti mbele ya macho yako, akudharau, akushushe, akudhalilishe na bado atake wewe utoe amani. Utatoa wapi amani ikiwa wewe mwenyewe huna amani ndani ya moyo wako? Huyo mwanaume anapata wapi ujasiri wa kukudai wewe amani ikiwa yeye mwenyewe hakupi wewe amani? Kuna vitu vingine kiubinadamu haviwezekani, na mwanaume yeyote mwenye utu anatambua kwamba mimi siwezi kufanya vitendo vyote vya hovyo kwa mke wangu afu kisha nimdai mimi amani. Ni uongo, hakuna kitu kama hicho. Huyo mwanaume anajificha tu kwenye kukwambia wewe anataka umpe amani, lakini anakuchanganya tu, anakufanya uchanganyikiwe. Sio kwamba anatafuta amani. Muongo, muongo, hatafuti amani, anatafuta kukufanya wewe ukubaliane na yale anayoyafanya. Hizo tabia zake anazokuonyesha anataka wewe ukubaliane nazo. Hataki kuona wewe ukihoji wala ukiuliza wala ukiumia, wala ukiuliza kwamba huyo mwanamke imekuweje, kwa sababu wewe ni haki yako. Yeye mwenyewe alikwambia mimi nataka nikuoe uwe mke wangu wa maisha yangu, uwe wa peke yangu. Kwa nini yeye anataka awe na watu wengine huko wengi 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 na uwajue, na hataki hata kukuficha, halafu bado wewe umpe amani kivipi? Jichunguze sana kabla hujaanza kuchanganyikiwa. Je, mwanaume wangu mimi anataka amani au anataka kunifanya mimi nikubali kupokea mambo yake anayonifanyia? Mwingine anataka ukubali kupokea hayo manyanyaso yake anayokutendea, anataka ukubali. Sio kwamba wewe hutoi amani. Anakugeuzia kesi, utachanganyikiwa, utawehuka. Chunguza vizuri madai ya mumeo. Unapoona we huoni chanzo cha matatizo hayo, huoni sababu ya yeye kukwambia kwamba humpi amani, shtuka. Huyo mwanaume kuna kitu kingine anachokitaka, sio amani. Mwanaume yeyote mwenye utu anayejali nafsi ya mtu mwingine lazima anajua hichi kitu kwamba siwezi kumdai mke wangu kitu ambacho mimi simpi. Hawezi kukudai amani ikiwa yeye hawezi kukupa amani. Mtu ambaye yeye tu mwenyewe hatoi amani kwa wenzie, maana yake ni mbinafsi. Anataka kunyonya amani za wenzie ikiwa yeye anatoa maovu kwa wenzie. Hiyo haiwezekani. Na kibinadamu hicho kitu hakipo. Kila binadamu ana tabia kumtendea mtu vile anavyotendewa. Kwa hiyo mume wako asikudai wewe amani kama yeye ndo anavunja amani ndani ya ndoa yenu. Asikudai wewe amani kama yeye ana mwanamke huko ambaye anasumbua ndoa yenu. Asikudai wewe amani kama anaongea na mwanamke mwingine ndani ya nyumba. Hiyo ndio namna ya kutaka wewe utoe amani. Kama anakudharau, hiyo amani wewe utaitoa wapi? Kama hakuheshimu, hiyo amani wewe utaitoa wapi? Kama ana mwanamke ambaye anakusumbua kila siku unaongea kuhusu huyo mwanamke, hiyo amani wewe utaitoa wapi? Hiyo furaha wewe utaitoa wapi? Utamwangaliaje vizuri ikiwa anakuumiza? Kabla hujachanganyikiwa mpendwa, chunguza ni amani gani ambayo mumeo anakudai. Wakati mwingine yeye hakudai amani, anataka kuhalalisha hayo matendo yake anayokutendea wewe ukubali. Na hao wachache hao ndio wanasababisha wanaume waonekane ni wanyanyasaji, kwa sababu inaonekana kama wanaume wanadai vitu ambavyo hawatoi kwa wenzao. Lakini niamini mimi, wako wanaume wema ambao wanajua kabisa, wenye utu, anatambua siwezi kumwambia mke wangu anipe amani ikiwa mimi namdhalilisha, ikiwa mimi namdharau, ikiwa mimi namsaliti mbele ya macho yake. Mwanaume mwenye utu lazima atambue, lazima aweke mipaka, lazima mheshimu mkewe. Sasa wewe wa kwako hakupi amani na bado anakudai amani, na wewe unahangaika kweli kujichunguza kwamba ni wapi mimi ninapofeli. Shauri yako, hakuna kitu kama hicho. Yeye mwenyewe ndo amesababisha hayo yote yanayoendelea ndani ya nyumba yenu. Eti ukitaka mimi nitulie, wewe kuwa wa kwanza kuleta amani humu ndani. Hapana, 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 huo ni uongo.
Unakuta hata tukichunguza chanzo cha nyinyi kufikia hapo ni yeye. Alikuwa na huyo mwanamke huko akakusumbua wewe kwa muda, mpaka sasa hivi umekuwa kama kichaa. Wakati wote unafoka, unalalamika, unachunguza simu, unafanya nini? Yeye ndiyo sababu alianzisha hayo yote. Anakulaumuje wewe kwa kosa lake? Kwa nini akufanyia wewe uchanganyikiwe? Uanze kujichunguza, utafute hiyo amani ambayo inatakiwa umpe ni ipi, ufanye nini? Hapana. Huyo mwanaume ni mbinafsi, tena ni mnyanyasaji, kwa sababu hajali kuhusu mtu mwingine, yeye anataka kupendelewa yeye tu. Huo sio upendo, hayo sio mapenzi, huo ni utumwa, huko ni kunyanyaswa kihisia. Hakuna kitu unachokipata hapo. Hakuna upendo ambao unataka wewe utoe amani, yeye akufanyie usaliti. Huo upendo hakuna exchange za upendo wa namna hiyo, hakuna. Kila mwanamke anampa amani mwanaume anayempa amani. Mwanaume kama anafanya usaliti mbele ya macho ya mkewe, mwanaume kama anaongea na simu za wanawake wengine mbele ya mkewe, mwanaume kama anaondoka usiku nyumbani anaenda kulala kwa wanawake wengine, hiyo amani mkewe anayompa ataitoa wapi? Kwa sababu imefika hatua wengine wanawapa mizigo mizito wake zao. Unamwambia mke wako, mimi nataka ubadilike, uone kama mimi sijakupa amani, uone kama mimi nipe amani, uone kama mimi sijaacha haya nayoyafanya. Haijalishi wewe kama ni binadamu mwenye utu, lazima utambue kwamba mimi kuonyesha 1, 2, 3 kwa mwenza wangu sio sahihi. Huwezi kumwambia mwenzio abadilike kwanza ikiwa amani hana, kwa sababu kitu cha kwanza ni amani. Mwanamke akishakuwa na amani automatic hata kwako anaweza kukupa amani. Humuonyeshi changamoto yoyote, kwa nini akunyime amani? Na ndio maana nimesema kwamba wapo ndio ambao wanawakosesha waume zao amani, kweli wana matatizo. Hata yeye akikaa kujichunguza kweli anaweza akajisema mimi nina changamoto 1, 2, 3. Lakini wako wanawake ambao hawana hatia, wanawake wamenyoka kwenye mstari, hawana shida. Lakini we mwanaume sasa unafanya mambo ya hovyo huko nje, unamsaliti, unafanya nini, na mkeo hivyo vitu anavijua vimejaa ndani ya moyo wake, hana nafasi hata ya kukutendea wewe amani. Yeye mwenyewe moyo wake umebondeka, moyo wake umepasuka, moyo wake umevunjika, hana hamu na wewe akupe amani. Wewe ufanye usaliti, yeye kazi yake ni kuvumilia hayo mambo yako na kukupa amani. Kiukweli hakuna ubinadamu wa namna hiyo. Hiyo sio haki na huo sio utu. Mwanaume mwenye utu lazima ujue kwamba mimi natakiwa niwe mtu wa kwanza kumfanya mke wangu anipe amani. Nimpe amani mwenzangu na yeye anipe amani. Ili hata ninapolalamika kwamba mke wangu hunipi amani, nina haki kwa sababu mimi natoa amani. Utamlalamikieje mwenzio kwenye kitu ambacho hata wewe ukitimizi? Hata wewe tu umeshindwa kumpa amani, yeye amani ya kukupa wewe ataitoa wapi? Vitu vingine vimenyoka, havihitaji kabisa kona kona, eh? Vinaeleweka kabisa kwamba kila mtu ana tabia kumtendea vizuri mtu anayemtendea vizuri. Huwezi ukamdharau mkeo, huwezi ukamtukana mkeo, huwezi ukamsaliti mkeo, halafu utarajie mkeo awe na amani. Anakuwa na amani anaitoa wapi? Na bado unataka hiyo amani akupe na wewe. Anakugawia nini ikiwa hata yeye ni sifuri ndani ya moyo wake, hana chochote? Hivi unajua kitu ninachokitoa kumpa mtu ni matokeo ya kile alichonipa mimi, napunguza na mimi kingine namrudishia yeye, tunarudishiana. Ni sawa na upendo tu. Mwanaume ananipenda mimi na ndio maana na mimi nafika wakati nampenda. Ule upendo wake unasababisha na mimi nimpende, nagawa ule upendo niliopewa, na mimi ninaona huyu mtu nina haki ya kumpenda. Hivyo ndivyo ilivyo kwenye mambo yote, hata amani tu. Mwenzangu akinipa amani, hata mimi najua nina haki ya kumpa mwenzangu amani. Ninajihangaisha kutafuta amani ya kumpa mwenzangu kwa sababu mimi mwenzangu amenipa. Najiona nina deni, na ndio maana lazima nikupe amani. Na hata kama nisipokupa amani, mimi kama ni binadamu mwenye akili timamu, lazima najua kwamba kweli mume wangu anacholalamika ana haki. Haiwezekani mkeo anajua kabisa unacholalamika, lakini awe anachanganyikiwa. Haiwezekani wewe mwanamke wewe unachanganyikiwa, huelewi, unajitafuta, huoni makosa. Ndugu yangu, huyo mwanaume hataki amani. Shtuka, anataka kukunyanyasa na wewe ukubali manyanyaso yake. Mwisho wa siku utaanza kusema wanaume wote ndivyo walivyo. Ni yeye tu na tabia zake, na anataka akuzunguke wewe ujione una hatia ili ukubali kila anachokufanyia.